Kaskazini mwa Kenya, magharibi mwa kaunti ya Turkana, kunapatikana eneo la Kakuma ambalo lina zaidi ya wakimbizi 250,000. Mji wa Kakuma, biashara zimenoga, uchumi wa eneo hili ukiendeshwa sana na wakimbizi ambao wanakaa kambini Kakuma na makazi ya Kalobeyei. Kambi hii ya Kakuma ilianzishwa mwaka 1991 baada ya vita kuzuka katika nchi ya Sudan, lakini sasa limekuwa hifadhi ya wakimbizi kutoka maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama kama Somalia, Congo DRC, Ethiopia, Burundi, Eritrea, Uganda na hata Rwanda. Baada ya kambi hii kufurika, shirika la wakimbizi UNHCR lililazimika kuwapa makazi eneo la Kalobeyei. Hatukupata ruhusa ya kuingia kambini, ila tulipata picha za makazi ya Kalobeyei ambayo wakimbizi hawa hupewa pesa za matumizi ili wajitegemee. Hizi ndizo zilikuwa nyumba za kwanza kujengea wakimbizi, kisha eneo hili likazidi kuwa, huku wakimbizi zaidi wakipewa makazi. Wakimbizi wengi wakitoka Sudan, Somalia na Kongo. Ila shughuli ya kuwapa makazi wakimbizi haijakaa sawa na baadhi ya wakazi wa Turkana wakidai kumekuwepo na upendeleo. Wanasema wakimbizi wana miundombinu bora kuwaliko. Wengi walilalamika katika mkutano huu ambapo wakimbizi walikutanishwa na wakazi wa jamii ya Turkana eneo la Kakuma. Kama kaunti nyingine kaskazini mwa Kenya, Turkana pia inakumbwa na kiangazi kikali na mvua imekuwa adimu. Wale wanaotegemea mifugo kama kitega uchumi wanapata tabu, kwani maji yamegeuka kuwa dhahabu. Mito imekauka. Mto huu wa Tarachi ndio tegemeo, ila ni mchanga tu uliosalia hapa. Hiki ndicho kisima pekee kinachotegemewa. Wakazi wanasema wanapoteza muda mwingi kuchota maji hapa, ilhali wenzao kambini wanapata maji safi ya matumizi.
If refugees are getting enough water, why can't we also get enough water? Because maji yetu yote inatoka kwa hii Laga Tarachi. Na unajua the level of water, maji yenye iko refugee ni mengi sana kushinda yale. Sisi bado tunachota maji kwa Laga. But refugees are tapped water.
Hapa tuko na shida ya maji, ichimbua hata mfereji, tunashare na umbwa maji, nguruwe cheshea maji.
Pia naye pia ukienda upande wa chakula nini, watu wana struggle sana kupata chakula. Ndio unapata hata mtoto mdogo anaingia town akiwa angali mdogo sana kutafuta tu.
Malalamishi mengine ni ukataji miti, wakidai wakimbizi wamekuwa wakikata miti kuchoma makaa ya kupika na kuharibu mazingira, wakitaka shirika husika kuwapa njia mbadala ya wakimbizi kupika chakula.
Nataka tu kukata miti yote, kukata miti yote. And since that time, let me tell you, Turkana imekuwa desert. And that is why wakati waliona hivyo waka sort out to Bamba Kuni. Unaona sasa, we you are sorting to Bamba Kuni and yet huja support community kuweka miti mingi.
Wakimbizi pia wanapata changamoto tofauti, haswa wale wanaozaa au kuwaoa Wakenya, kwani watoto wao hukosa utambulisho.
Refugee akifanya ndoa na Mkenya inamaanisha kwamba yeye ako in a better opportunity to apply for Kenyan citizenship by first applying for a dependency pass, ile ya kuonyesha kwamba anaishi hapa Kenya na ameolewa na ama ameoa Mkenya.
Tuko na wanaume na tuko na wanawake. Most of them have married our women na wamezaa watoto. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba watoto hawa ni wanani?
Wakazi wa Turkana wanataka wakimbizi wanaoa Wakenya kupewa kipaumbele ya kupata makazi nchini ili wasipelekwe nchi zingine na kuacha familia zao nyuma.
Ule mtu ako na bibi na watoto, he should be integrated. Abaki na bibi hapa. Washughulike wote, they should carry the burden together. Hapana enda resettlement ama unaenda repatriation ati unawacha bibi na watoto.
Aidha, ajira pia imekuwa tatizo eneo hili.
Utapata kwamba hata kama wakiadvertise kazi, watasema we are advertising for 100 positions. Alafu 70 positions will be given to refugees and then 30 to the host community.
Yote tisa, wakazi wa Turkana wananufaika pakubwa na uwepo wa kambi hizi.
Hatuna shida na mambo ya integration kati ya mandugu zetu huko na wale host. In fact, we don't call them refugees. We call them brothers.
Tunashukuru nchi ya Kenya kwa kuweza kutupea nafasi ya kukaa Sababu kama tumekimbia hatukuwa tunajua kwamba tunaenda wapi, lakini Wakenya wakaona hapana, kulingana na matatizo ambayo mko nayo, wacha tuwapee hifadhi.
Kando na hayo, Kenya sasa ina sheria ya wakimbizi ya mwaka 2021 inayowapa wakimbizi uhuru wa kutembea nchini, kupata kazi na kuendeleza shughuli zao za kawaida. Makazi ya wakimbizi ya Kalobeyei ambayo ni zaidi ya ekari 500 yalianzishwa ili kuwapa wakimbizi uhuru wa kutangamana na wenyeji. Ila wenyeji wanasema kuwa mazungumzo zaidi yanafaa kufanywa katika shughuli ya kuwapa wakimbizi hao makazi ili wakazi wa Turkana pia wanufaike na miradi hiyo. BELDEEN WALIAULA, KTN News, eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana.